Hapa yeye ana ofisi yake hapa, akasema mimi asubuhi nisipowasikiliza naumwa, kwa hiyo lazima niwasikilize.
Naam. Anaumwa kabisa.
Akasema nipe namba ya simu. Dada, hebu nikumbushe jina lako hapa, tuandikie ujumbe wako hapa, unikumbushe tulikutana naye maeneo fulani hapa karibu kabisa na kwa Mwaitebele, na akanieleza namna ambavyo huwa nasikiliza.
Oh yeah.
Sasa mimi nilikuwa napiga naye story, akasema hii sauti mbona kama huwa nasikia inasoma magazeti.
Ehe. Wewe ukasema
Ndo sasa niliokuwa naye mwenyeji akasema ndo mwenyewe sasa huyu.
mwenyewe huyu ndo mtoto wa Masole huyu.
Yes, yeah. Akasema ndo mwenyewe, akasema da, nipe namba ya message.
Oh.
Nikampa namba zote mbili. Kwa hivyo nadhani wakati wote atatuma message sasa kusema ndo mimi Teddy tulikutana wote jana.
Safi kabisa, karibu sana. Na sasa ni dondoo za magazeti, tayari tuko nayo.
Sawa, mimi kwa leo niko na gazeti la Wamachinga Sauti ya Wanyonge, lakini pia niko na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, niko na gazeti la Mwanahabari, gazeti huru la kila siku, bila kusahau gazeti la Chama.
Mbona kicheko?
Ninayo hayo haya, afu haya mangapi?
Eh?
Sasa sikia, fanya hivi.
Hayo.
Fanya hivi. Igeukie hii hapa, alafu oneshe hizo namba unazotaja.
Aha.
Huo unaitazama hii. Alafu oneshe hizo namba sasa.
Naitazama.
Unayo?
Ninayo haya. Haya. Mi nataka yani Njibala njoo hapa.
Wapi sasa?
Sogea.
Nije kwenye nini?
Ili uoneshe nini sasa? Bwana sawa, alama 4 anachoonesha huku. Karibu sana Chiba.
Sawa, mimi nina magazeti manne vile vile. Gazeti la Mwananchi Tanzania, lakini pia nitakusomea msikilizaji gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, halikadhalika na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lakini pia naliona gazeti hapa la Kazi ni Kipaumbele Chetu, la Mtanzania.
Aha.
Ndio.
Mtanzania nini? Mtanzania nini? Ni Mtanzania tu hivyo?
Gazeti
Limeandikwa tu Mtanzania.
Au kuna Tanzania Leo, kuna Mtanzania, wewe unataka nini?
Ndo hapo nilikuwa nafikiri labda kuna neno lingine mbele.
Kazi ni kipaumbele chetu, mwanga moto wao. Au mwanga wao.
Mwanga wao kweli. Basi mi kwa kwanza nianze na gazeti la Uhuru kweli daima. Habari kubwa ambayo imeandika kwenye gazeti hili la Chama inaandika Rais Samia awapa angalizo mawakili, awataka wasikubali taaluma yao kutumika kuhatarisha, kuhalalisha jambo lisilo sahihi au lenye nia ovu kwa taifa, akumbusha umuhimu wao. Asema Tanzania ni miongoni mwa mataifa yanayozingatia na kulinda haki za binadamu kupitia katiba, sheria na mifumo. Habari hii inapatikana ukurasa wa pili. Kwa wewe ambaye utapata gazeti hili la Uhuru, basi utajisomea kwa undani zaidi. Na katika habari picha yuko hapa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea zawadi ya nakala ya kitabu cha falsafa ya sheria ya Mama Samia kutoka kwa mwanasheria mkuu wa serikali Hamza Johari kabla ya kafungua mkutano mkuu wa mwaka wa chama cha mawakili wa serikali Tanzania. Wako hapa katika habari picha. Kwa hiyo ambaye utapata gazeti hili basi utaona kwa uzuri kabisa.
Bwana, jana walikuwa pale Arusha, mawakili wetu wazuri kabisa, watetezi wetu wa haki, wakifanya shughuli yao pale jana. Na kama ambavyo sema kwamba rai imetoka kwenda kwao wasitumike
Yeah.
kuleta shida katika nchi, sio? Ni wazi kwamba wanatakiwa watumike kuweka harmony situation kwenye nchi. Anasema Mheshimiwa Rais kwamba kalamu yake ina hatari, lakini ya mawakili ni hatari zaidi. Na anasema kwamba ya kwake pia pamoja na kwamba ni hatari, haijakuwa na hatari hiyo, hajasaini mtu kunyongwa. Kwa sababu tunafahamu kwamba rais ana hiyo sasa mamlaka, si ndio?
Yeah.
Kwenye Bill of Rights, miswada ya sheria pia tunafahamu sheria kama ni mbovu na ikapitishwa na kalamu ya rais, manake ni hatari zaidi.
Yeah.
Lakini kwa mujibu wake haijawa hivyo, si ndio?
Uh-huh.
So anawaasa mawakili kwamba kwa sababu jamii inawatazama wao, Kama watu ambao wamebeba mustakabali wa haki za nchi hii, watumie kalamu zao vizuri kutochochea farakano, kutochochea hali ya sintofahamu katika nchi, si ndio? Iko hivyo. Na amesema kwamba
Maana yeye amesema taaluma yao kutumika kuhalalisha jambo, yani wasikubali taaluma yao kutumika kuhalalisha jambo lisilo sahihi.
Si ndio hivyo sasa?
Yes.
Ndio hivyo.
Sawa.
Amekataa pia majina hayo, kila kitu Mama Samia.
Aha, kila kitu lisitumike Samia Samia. Kuna majina mengi.
Ndio uzalendo eh?
Oh, mimi ni kama alikuwa kichwani mwangu.
Aha.
Kwa sababu mara kadhaa tumekuwa tukizungumza hapa kwamba sisi tulio chini tunahisi tunamfurahisha mkubwa
Ndio.
Kutumia jina lake.
Kutumia jina lake. Lakini mkubwa ndo anapaswa kutupa mwongozo. Kwa sababu kama kiongozi unaona kila ukifanya hiki anakubali hivi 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 hivi, tangulia na tangulia, Tutafanya.
Mtafanya tena na tena, eh?
Lakini atakapotupa mwongozo kwamba sasa jamani, hapana, 1 2 3, kwa sababu ni kweli tunajua rais ni mtu, lakini katika uhalisia urais ni taasisi.
Oh. Exactly.
Yes. Kwa hiyo ndio maana mimi ni mtu mmoja ambaye siafiki sana kile ambacho Watanzania wanapandikizwa sasa hivi cha kila kitu kwamba amefanya rais.
Yeah, umekuwa ukisema.
Unawafanya wengine kwenye nchi ni useless.
Exactly.
Kwa sababu rais yetu tunajua ndiye muhasibu mkuu, haina shida, tunafahamu. Yeye ndio ana direct fedha. Lakini hatoi fedha. Si ndio? Yaani fedha hizi ndio hizi hizi. Yeye anachotaka, anachokifanya tu ni kuona wapi pawe na nini. Kwa hiyo ukisema rais amefanya hivi, ukahisi unamtazamisha kwa Watanzania kwamba amefanya kazi, mimi sioni sana kama hilo lina tija.
Lakini nikuulize kitu Njibala.
Ndio.
Kwenye hawa hawa ambao wamekuwa wakisema pengine tunashukuru Mheshimiwa Rais 1 2 3 bla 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 bla, si ndio? Umezungumza kitu hapo kwamba labda lengo lao inakuwa ni kuwatazamisha Watanzania kwamba mamlaka ya urais inafanya hiyo.
Kwamba kazi inafanya, Naam.
Ni kweli inakuwa ni hivyo ama wanataka kuonekana kwa Mheshimiwa Rais?
Ni kama tu amerithi, ni kama tu kule kurithi Shadrack.
Ndio.
Takumbuka haya mambo hayakuwepo.
Yeah.
Narudia tena kama mtakuwa mna kumbukumbu kwenye answer zetu hapa.
Yeah.
Narudia tena. Njoo kwenye awamu ya Jakaya. Ulikuwa hujawahi kumkuta kiongozi yeyote anayemtaja Jakaya Kikwete kwa majina yake yote matatu na kusema amefanya 1 2 3. Walijenga taasisi inayoitwa serikali.
Exactly.
Utasikia serikali watakachokuambia na awamu labda ya 4 imefanya hiki, imefanya hiki, imefanya hiki.
Imefanya 1, 2, 3. Yeah. Sure. Sure.
Yeah.
Serikali walijenga nguvu ya serikali. Alipoingia JPM ndio tukaanza kuona anajengwa mtu kutokea pale. Na fikiri pia kwa sababu ya hofu na woga uliokuwa miongoni mwa watumishi na kwa kuto kujiamini, kwa sababu pia walikuwa wameoza, wengi walikuwa wameoza. Alikuta wengi wameoza. Kwa hiyo sasa wakati anashughulikia ili kumziba macho, ili kumfurahisha, ilibidi waanze kuimba jina lake.
Okay.
Kwamba rais amefanya hivi, rais amefanya hivi, rais.
Kwamba rais kafanya hiki, kafanya hiki, rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Joseph Magufuli.
Sure.
Walikuwa wanataja majina yake yote haya.
Sure.
Kwa kutokea pale sasa alivyokuja, kumbuka Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alikuwa ni sehemu ya uongozi wa juu kwenye serikali ya Magufuli.
Ya Magufuli, ya.
Alikuwa ni makamu wa rais.
Yeah.
Si ndio?
Ndio.
Kwa maana yake alivyopanda kutoka pale kwenda kuchukua ile nafasi baada ya kile kilichotokea, Wale viongozi ndio wale wale wakaendeleza tu kile kitu ambacho no, hakukuwa na kikao chochote kwamba pengine kiongozi ama Rais Samia ndo anataka hayo.
Wakaendeleza.
Walibeba tu kutoka kule alikotoka, kwa sababu watu pia kujihami, sisi watu wa chini tuone tuko pamoja na kiongozi. Sasa nani mwenye kutaka haya yasiendelee? Ni wewe unayefanyiwa. Kwa hiki alichokifanya Mheshimiwa
Na
Sasa
Rais, anawatazamisha kwamba jamani, kwenye Tanzania hii kuna watu wengi, wako viongozi wa kihistoria, wako wengine waliofanya mambo makubwa.
sawa. Okay.
Why me?
Exactly. Na niulize swali moja, najua tena una hoja. Niulize swali moja la mwisho, siulizi tena.
Tukiuliza tena hamna shida, muda upo.
Ndo nafunga hii. Tuna taarifa nyingi sana.
Ehe.
Hapo hapo nje bana. Ilianza kwa the late Daktari Magufuli, sio?
Yeah.
Nataka niulize, walikuwa wanafanya hivyo kama ulivyosema, pengine labda kumziba macho, kuziba uozo na nini na nini, si ndio? Mtu wa mwisho kabisa kumfikia ni mwananchi wa kawaida.
Yep.
Nauliza reaction ya wananchi kwa kipindi hicho ambacho umekitaja cha serikali ya mwenda zake na reaction ya kipindi hiki sasa hivi iko sawa?
Haiko sawa. Haiko sawa kwa sababu wale hata wasingekuwa wanasema, wale walikuwa wanasema kipindi kile kwa Magufuli walikuwa wanasema ili watazamwe kwa jicho la huruma na
Ndio.
Kwa mambo wanayoyafanya mabaya,
kwa mambo wanayoyafanya, maana hakuna aliyekuwa na uhakika. Si ndio? Lakini hata wasingesema yalikuwa yanaonekana dhahiri kwa wananchi. Kwa hiyo lile jina lilikuwa linajitaja lenyewe kwa wananchi wa kawaida wa hali ya chini huku.
Oh. Ndo maana reaction haikuwa
Ehe, hata ukisema, kwa sababu hata wao wananchi pia nao wanasema kwa wanakutangulia wewe kiongozi ukasema serikali ya Daktari John, nao wasema pombe, nao wanamalizia kule mbele, kwa sababu walikuwa wanaona kabisa ambacho kinaendelea.
wanaona.
Uliona tulitazama tu sekta moja ya afya, mpaka kulikuwa kuna chakula kinaitwa cha Magufuli kwenye hospitali
Yeah. Hospitali ya
Yeah,
kwa
shule, ya shule.
nakumbuka
zinazotoa huduma za kina mama
Ndio.
yeah, kabisa.
kule na ukienda unaulizwa, yani unapona kabla hujahudumiwa kipindi hicho.
Aha.
Kwa haya yote alikuwa na reflect kwa wananchi, walikuwa wanaona kweli tuna yupo kiongozi.
Ahe.
Wanajikuta tu wanatamka jina lake
What went wrong sasa hivi?
Sasa hivi kwa nini wananchi hata ukisema uanze kusema tu serikali ya awamu ya sita wanakuzomea, ni vile ambavyo maneno ni mengi kuliko kile kinachoonekana kwa wananchi.
Unasema?
Na juzi niliwaambieni, ukiangalia kile anachokiongea Mheshimiwa Rais unaona kabisa vipo vimetoka, lakini kuna mahala ambapo hapako sawa. Unaweza ukakuta ukamhukumu Mheshimiwa Rais na anahukumiwa kwa sababu pengine yeye ndio mwenyewe, lakini kuna watu wanaomkwamisha hapa katikati, na hiki kitu naona hakijaonekana dhahiri.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wananchi wanaweza wasiwe hawaelewi wakachukia moja kwa moja rais kwamba kuna kauli, kuna nini na nini.
Okay. Sure.
Ni kwa sababu kinachozungumzwa maneno ni mengi
Sawa.
kuliko vitendo.
kuliko uhalisia, ufafanuzi mwingi.
Yeah.
Okay. Kwenye hii hoja siulizi swali, nimeshafunga maswali. Naweka hoja nyingine kuongezea alichokuwa nakisema Njibala. Na nitaweka mfano hivi karibuni. Juzi kati hapo tulikuwa na taarifa kutoka mkoani Shinyanga kwa RC Mboni Mhita.
Yep.
Wakati anazungumza kuhusiana na masuala ya halmashauri hizi zisipokee dawa ambazo zinakaribia ukomo wa matumizi, sio? Kuna moja kauli alisema ambayo inakutazamisha kwamba wanasema ukubwa ndo jalala, kwa sababu mkubwa ndo atapelekewa kila kitu.
Yeah.
Yeah, kila kitu.
Kwamba watu huku chini watendaji wamepokea dawa ambazo zimekaribia ukomo, sio?
Yeah.
Imefika mahali zime expire, hazitakiwi kutumika tena. Watu wanaumwa hospitali hakuna dawa, atakayelaumiwa ni rais.
Yeah, ni rais.
Unaelewa?
Yeah.
Kumbe kuna watu ambao walifanya nini?
Walifanya vibaya huko chini, walibananga.
Sasa ndio hicho ambacho tunakisema hapa kwamba kweli unataka kuniambia rais aliwatuma watu wakaibe
Lakini
Imagine,
hela?
hapana, hapana.
imagine.
Rais amewatuma watu wakatukane wagonjwa hospitali?
Sasa
Imagine, imagine.
Lakini kwa nini wananchi wanapeleka kwa rais? Wako sawa, kwa sababu wao hawakumchagua huyo mtendaji aliyeko hospitalini.
Exactly, exactly.
Walimchagua rais, walimchagua mbunge, walimchagua diwani.
rais.
Sawa sawa.
Wanadili nao hao, wana mikataba nao, ndio maana wanapeleka lawama huko.
Sawa sawa.
Na kwa kauli ya rais aliyoizungumza jana kuhusiana na kwamba sio kila kitu lazima iwekwe jina lake, kuna watu wengine mnaweza mkatumia majina yake. Sasa unaona namna ambavyo na yeye hapendi kutumika jina lake vibaya, yani kila mahali rais rais. Tumetolea mfano hilo la dawa. Haya dawa zime expire ni rais, kila sehemu rais rais. Kwa mimi nafikiri hata yeye kinamkwaza kitu hicho, ameamua aseme.
Mwenda zake aliwahi kukataa stendi pale.
Akasema
Mnaweka jina langu lakini
mfanye vizuri.
vipi story unazosikia sasa hivi?
Ya. Hata kuna kitu nilikisikia pale pale kwa Magufuli kwamba hakuna huduma sijui ya nini, mpaka nikashangaa kwamba kwa Magufuli, lakini mwenyewe alikataa, alisema jamani, mnapoweka jina langu hakikisheni mnafanya vizuri.
Sasa Na juzi hapa tulikuwa na taarifa ya mporomoko wa shule zenye majina ya viongozi katika kidato, kwa matokeo ya kidato cha sita zimefanya fyongo.
Yeah. Ndio. Zimeshuka. Ufaulu ule. Acha bwana.
Sasa wasimamizi kwenye elimu huko wakasema, jamani, shule zilizobeba majina ya viongozi hebu ziakisi kile ilichokibeba.
Au umenikumbusha kitu sikuizungumzia ile. Wale wakuu wa shule zilizofanya vibaya walipewa zawadi ya vinyago.
We.
Nilichoka sana.
Kwa kifupi ni kama vile mwanafunzi aliyefanya vibaya unamchorea lepusi.
Yeah. Wabundi.
Watoto hao wanajua ukisema amepata ng'ong'onyo.
Wanaelewa. Sawa. Mi niendelee kusoma gazeti. Habari nyingine, gazeti hili la Uhuru kweli daima linaandika trilioni 1.2 za IMF za waibua maprofesa Semboja na Kinyondo. Habari hii inapatikana ukurasa wa ndani wa gazeti hili la Uhuru. Lakini habari nyingine inaandika Dkt. Mwinyi, changamkieni fursa ya soko huru biashara. Habari hii inapatikana ukurasa wa 6, utasoma kwa undani. Lakini Nchimbi aeleza nia zaidi uwekezaji tiba saratani. Habari hii pia utasoma kwa undani zaidi. Lakini habari nyingine inaandika kuna nuru ya maendeleo ya kiuchumi mbele. Habari hii inaandika hapa miaka 50 ya uhai wa Tazara, kuna nuru ya maendeleo ya kiuchumi mbele.
Kwani ni swali ama ni nini?
Sio swali.
Umeanza unataka kuuliza swali.
Miaka no. Yani kuna neno pale juu, kumbe nilikuwa nimeliacha kwamba hii ni makala ambayo kwa chini yake imeandika sasa na hapa kuna reli naiona hapa kuna treni, alafu imeandika miaka 50 ya uhai wa Tazara, kuna nuru ya maendeleo ya kiuchumi mbele.
Safi.
Yeah.
Hiyo Tazara ndo hii inafika mpaka huko? Okay.
Tanzania, Zambia.
Safi.
Ndio.
Safi.
Lakini habari nyingine, Ridhiwani acharuka mradi wa maji kusuasua miaka 15. Ni wapi? Niwasomee kidogo 15.
Miaka mingapi?
Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Ridhiwani Kikwete ameiagiza taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU dash dash. Bila shaka habari hii kwa undani zaidi imeandika kwa undani kinamna gani na wapi, basi imeandika miaka 15.
Na nikuulize, 15 palikuwa ni invisible eh? Sasa hivi ndo macho yamefunguka, watu ndo wanaona kwamba nyie vipi, mbona mnakwamisha hapa
Hilo
Lakini ni wapi kwani?
hawajasema, ndio maana nasema ukurasa wa 10 na ukurasa wa ndani wa 5 ndio utajua ni wapi. Haijasemwa ni wapi, ila kuna sehemu miaka 15 maji yamesuasua.
Lakini huyu wamempa cheo hiki itakuwa ni kwao. Si ndio?
Kule kule Chalinze?
Kwa sababu mkoa wa Pwani inaweza sio Chalinze, lakini mkoa hapo kwa sababu au inaweza katokea kama ya Homera, sawa, inawezekana kwa sababu yeye ni
Ndio
Inawezekana.
waziri wa nchi ofisi ya Rais, Management na utumishi wa umma na utawala
wa umma.
Ndio.
bora.
Yeah, sure.
Sasa huu mradi wa maji na yeye
Ndo kama hivyo tunasema ni waziri wa
labda kama alikuwa anazungumza na watumishi sasa ikawaje, lakini nafikiri ni labda, lakini inawezekana ikawa ni mradi ambao uko pengine kwenye jimbo lake, na kwa sababu ya title wakampa title hii aliyonayo.
ya ndo ikatokea hivyo. Au alikuwa mgeni rasmi sehemu, inawezekana vyote. Yeah. Inawezekana yote.
Lakini miaka 15, yani tunazungumzaje ujue?
15.
Yani miaka 15 tufanye ni mtoto ambaye sasa hivi yuko kidato cha ngapi? Alizaliwa mradi unaanza
15 kidato cha pili cha tatu.
Cha tatu, yeah.
cha pili tatu hapo. Yani ulianza wakati mtoto hajazaliwa, ndio mradi anazaliwa la kwanza la saba.
Wakati amezaliwa
Yani mradi unaanza na yeye ndo anazaliwa.
Hapo mpaka sasa hivi unasuasua.
yeah, mradi unasuasua.
Yeye yuko kidato cha tatu.
Sasa niwaambie, jana tulikuwa tunaongelea taaluma yetu, sio? Ukikamilika huo tunaandika pale mradi. Tunaandika by the way, watu wa eneo fulani wapata neema ya maji baada ya kuikosa kwa muda mwingi, wapongeza, walala na kugaragara, wakisifu utendaji kazi wa mamlaka za maji.
Umeweka nani ndefu sana. Hatufiki kote huko. Sisi tunasema tu tatizo la maji deshi deshi la wa historia.
Kama
Kuwa historia.
lawa.
Kuwa manake bado.
Ndo mpango hiyo.
Aha, kwa hiyo sasa hivi yawa. Kwa mfano wakati amekuja waziri mkuu Dkt. Mwigulu Nchemba kusaini mkataba wa hapa kwetu, kuna mwandishi aliandika kwamba maji Tunduma sasa bas.
Hapa kwetu. Bas, tatizo la maji Tunduma bas.
Ngoja mnisaidie. Mradi uliokuwa unasainiwa ulikuwa wa mpango wa utekelezaji wa miaka mingapi?
Ule
Ndio huu wa kutoka Momba, mto Momba huu bado.
hivi ni miaka mingapi walisema, miaka mingapi ule Nchimbi?
Hawezi
Ambao utalisha watu wa Mlowo, Vwawa, Tunduma, yatatoka huko mumu.
Mwakabole anakusikia atakusaidia.
Mwakabole we.
Unajua nimeuliza hivyo kwa sababu moja.
Mwakabole, nasubiri jibu lako hapa.
Nimeuliza hilo swali kwa sababu kuna siku ni by the way ni kwa editor, so hutoki sana mara nyingi. Kwa unaletewa story. Hiyo siku wakasema tunataka wahariri wenyewe. Nikatoka. Unasainiwa pale mradi wa ujenzi wa nini miundombinu ya maji. Usipoka kusikiliza vizuri, unaenda kutoka na hiyo title kwamba sasa kwisha. Ukisikiza vizuri, ule ni mradi wa 2025 2050.
Unakuta bado.
Mpango wa utekelezaji Sasa mimi nikaandika, of course.
Wa muda mrefu.
Nikaandika la kwangu pale. Lakini baadaye nikawa napitia taarifa za vyombo vingine na waandishi wengine ambao nilikuwa nao. I was like, waandishi tunaowatuma huko kwenye story wanatulisha matango pori sana.
Wakaandikaje?
Imeisha yani kwamba sasa yani ni kwisha.
We, hata Tunduma tuliambiwa maji sasa. Shida ya maji sijui ba.
Ni vile ambavyo sasa tunatazamisha kwamba hili tatizo kama linaisha kesho. Hatuwaambii watu kwamba na wakati mwingine okay, viongozi wanaweza kafurahia kwa wakati huo na wakamkasirikia ambaye ameandika uhalisia.
Yes.
Lakini huyu aliyeandika uhalisia anawasaidia hata kuingia kwenye mgogoro na wananchi.
tena wao Yes, na maswali kwa
wananchi kiwaambia hivi hapo wanasema mbona bado. Lakini kurudi kwenye mkataba, kumbe mkataba ni muda mrefu, miaka 5.
Kama huo ndo niliosema mimi nilikuwa miaka 25.
Haya sasa. Lakini walikuambia sasa kwisha kila kitu.
kwisha
Kwa ndugu zangu wanahabari, mjitahidi.
hebu Tujituni kwa namna fulani namna ya kuandika hapo.
Tuendelee.
Nimalizie na habari moja. Gazeti la Uhuru inaandika serikali yakamata madini yenye thamani ya bilioni 3.3.
Kwa mzigo kuwa toroshwa nchi jirani huo. Kwani nchi bara Mchongo umebuma ndio, lakini kuna jambo mimi naliwaza.
mchongo umebuma. Twende.
Pale kuna pesa ya serikali ambayo ilikuwa inatoroshwa ya kodi kama milioni 100, si ndio? Yule bwana yule angeuza ule mzigo ni kama bilioni kadhaa zimetajwa pale. Si ndio? Sasa jambo moja najiuliza hapa. Kwa mfano hivi sasa kwa anatoroshia nchi jirani, ni kwamba nchi jirani hakuna kodi kama hii ambayo angelipa hapa nchini.
Kwani utoroshaji ule ulikuwa ni wa anakwepa kodi?
Yes.
Alikuwa anakwepa kodi?
Hatutapepesa macho hapa.
Yani alikuwa anatorosha kutoka wapi kwenda wapi?
Tanzania kwenda ni Rwanda, Burundi, kati ya hizo nchi mbili.
Yaani mimi ukisema kukwepa kodi, labda niseme hivi, kwa mfano, tole mfano.
Ndo nauliza.
Mtu amechukua mzigo labda Dubai, let's say. Sasa anataka kuleta Tanzania. Sasa ili kukwepa kodi kubwa, anaandika mzigo wake unaenda wapi? Zambia. Inategemeana na kodi ya wenzetu kwamba wenyewe ni nini? Ni kidunchu. Kwa hivyo anafanya hivyo. Sasa hiyo ya kwako umesema anatoka Tanzania anaenda huko, sana alikwepaje?
Umekuja kwenye hoja yangu. Madini yametoka hapa. Si ndio? Yanasafirishwa kwenda nchi jirani ili yakasafirishwa kwenda kwingineko.
Aha, ili sasa hapa amekwepa kodi wapi?
Teddy, sisi hapa nchini hatusafirishi ghafi. Lazima zile tunaita uchakato hizi kuna
Chakatwe.
Okay, hiyo ilikuwa ni ghafi sasa.
Yanafanyiwa nini wanaita?
Mchakato ndio uchenjuaji sijui.
Kuna wana lugha yao.
Processing hiyo. Wenyewe wana namna yao.
Yanaongezewa thamani, sema uthaminishaji si na nini wanajua.
Sawa, sawa.
Sasa maana utakapokuwa kutoka kule machimboni, maana lazima hiyo nani ije kwenye serikali, serikali wachukue ya kwao, si ndio?
Ghafi hiyo sasa. Yeah, na kwenyewe ulipe kodi. Okay.
Alafu wakupe hivyo vibali vya 1 2 3. Na wakati mwingine serikali imekuwa ikifanya hata hiyo biashara ya kununua yenyewe pia.
Yeah, sure,
Okay.
Kwa inategemea sasa.
kabisa.
Utakumbuka kipindi cha Magufuli kulikuwa na blockers mpaka kule kule machimboni kabisa.
Yeah,
Yes.
Yeah.
nakumbuka.
Na walimpa ushauri mzuri sana. Kuna kikao kimoja aliketi nao watu wa madini kama unakumbuka vizuri.
Yes.
Sasa mimi nina yani I'm not 100% sure kwamba labda kodi ndio inawakimbiza, lakini najaribu kuwaza kama ni kodi, maybe huko wanakokwenda kuna uafadhali. Labda tujaribu kuona tuna accommodate vipi.
Labda watu wanaofanya hayo waone kwa nini watu wanatorosha kiasi kikubwa namna hiyo. Lakini utakumbuka pia wakati mwingine ni kuhujumu tu taifa. Kwa sababu utakumbuka kipindi cha nyuma ukienda kwenye ranking pale za nchi ambazo zinauza Katika soko la dunia madini ya Tanzanite kwa wingi, wenye Tanzanite hawakuwepo kwenye hata top 5.
Hawana.
Pamoja na kwamba inazalishwa peke yake.
Nchi moja tu.
Lakini pale unaikuta Kenya iko juu kwenye Tanzanite.
Aza Kenya si afadhali, wanasema ni jirani. India ndo walikuwa namba 1.
Sasa okay, sasa unajaribu kuwaza yaani imekuwaje kwaje?
Unajiuliza.
Unakuta unakosa hata namna ya kusema Tanzanite inaitwa Tanzanite kwa sababu inatoka Tanzania, wakati wenye nayo hawapo hata kwenye nani.
Hawana.
Kwa wakati mwingine ni hizi ni vita ya kibiashara, Shadrack. Kuna wakati mwingine tu mtu anataka hiki ni mkakati.
Ndio.
Rais kasema jana, wakati mwingine vingine ni mikakati ya nchi, nchi na nchi.
Wengine anasema vingine hamwezi kuelewa.
Yani vingine ni mkakati wa nchi na nchi, kwa sababu ukisema ni kukwepa kodi sina hakika sana.
Aha. Sawa, ziangaliwe sababu zote kwa sababu tatizo halikimbiwi, linatatuliwa.
Yeah.
Na mimi nimekumbusha hapo mfano mmoja ambao nikasema the late Magufuli aliwahi kwenda kule field akazungumza nao. Hemu niambieni tunakwama wapi mpaka tunashindwa kukusanya vizuri katika madini, sio? Wakamwambia 1 2 3. Si ndio?
Fanya hivi na hivi na hivi na hivi.
Maybe katika yale ambayo alishauriwa inawezekana tumelegeza. Let's go down tuangalie wapi ambako hapako, kwa sababu jana tulisema hapa na Jibao alikumbusha vizuri kwamba mlipa kodi mkubwa ni mfanyabiashara, sio? Ndio hawa wafanyabiashara tunaozungumza, kwa sababu wananchi sisi wa kawaida tunalipa indirect tax.
Yes.
Hawa ndo wana VAT, hawa ndo wana yani kila aina ya kodi. Na unapozungumza madini ni biashara.
Yeah, kabisa.
Na jana tulikuwa tunasema pia stress za pesa hapo, hawa wana stress za pesa pia. Kuna mama mmoja nilikuwa namsikiliza majuzi, anasema kwamba per day siku ambayo anaweza kawa analipa watu mgodini, it doesn't matter amepata madini hajapata, ni pesa nyingi mpaka unasema hawa kweli wanapata stress. Ushaelewa?
Asipopata sasa, maana lazima walipe wale.
Sasa kwenye mazingira kama hayo, tu accommodate kwake, tu accommodate serikalini, tu accommodate mwananchi ambaye anufaika mwisho wa siku, ili tuone kwamba tunasonga mbele, kwa sababu ukimuua mfanyabiashara kesho afanye biashara, hakuna kodi.
Huo ndio kweli. Na tulisema kwamba mlipa kodi mkubwa ni mfanyabiashara, ndiye anayeendesha nchi.
Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, kurasa wake wa mbele, habari kubwa inasomeka: Rais Dr. Samia asema Tanzania inalinda haki za binadamu. Habari iko hapa, atahadharisha wimbi la kulaghai vijana nchi zinazoendelea, ahidi kuendelea kuwa miezi mzuri, ahidi kuendelea kuwa miezi mzuri wa chama cha wakili wa serikali TLS, awahimiza kuchapa kazi kwa maslahi ya nchi. Aliyeelewa atafafanua, mimi sijaelewa.
Nikajua utatusaidia wewe.
Mimi sijaelewa bwana. Sijui kuna kitu amekisahau mwandishi, sasa hatukuweko sisi. Habari nyingine kwenye gazeti hili, gati mpya ya mita 300 kujengwa bandari ya Tanga. Ni habari iko hapa na utasoma kwa uzuri zaidi katika ukurasa wake wa ndani, ukurasa wa 4, ambapo serikali imetangaza ujenzi wa gati jipya lenye urefu wa mita 300 katika bandari ya Tanga baada ya mapato ya bandari hiyo kuongezeka kwa kasi kutoka shilingi bilioni 31 hadi shilingi bilioni 298.7 kwa mwaka. Utasoma katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Habari nyingine kwenye gazeti hili la Majira wanaandika habari kubwa inasomeka: serikali yazidi kuwekeza huduma matibabu ya kansa. Utasoma katika ukurasa wa ndani wa gazeti hili ukipata nakala yake, na ni ukurasa wa 4. Dkt. Mwinyi ahimiza matumizi ya AF, ETA. Jamani, hii inaitwaje? Lakini kirefu chake ni kwamba ni soko huru la biashara la Afrika.
Basi hiyo ni African Free Trade. Umesema inasomekaje?
Wameandika AFCFTA.
AFC. Alafu mwishoni nini?
TAA.
Ina double A.
Ya, no, make ina F moja ndogo. Kwa mfano kuna A kubwa capital letter, alafu pana F small letter, pana C capital letter, pana F capital letter, alafu T A zote capital letter.
Sasa hilo kirefu chake ndio soko huru la biashara la Afrika kwa Kiswahili.
Sahihi, kama ambavyo pale Ubungo tuna kile kituo cha biashara ile huru Afrika Mashariki.
Okay.
Maanake Afrika pia iko hiyo sasa, sio? Jambo jema. Unajua mimi narudi tena kwa biashara kule kule, yani kupata vizingiti hapa na pale, umeenda Malawi umepata, umepanda Zambia umepata, inampunguzia faida, inamuua.
Hatari. Waziri Gwajima aridhishwa matokeo programu ya AIM. Habari iko hapo, kwa kifupi unaweza ukaita AIM. Waziri Gwajima aridhishwa matokeo programu ya AIM, ukurasa wa 3 utasoma kwa uzuri zaidi.
Ndio.
IMF yaidhinisha dola milioni 443.9 kwa Tanzania. Habari iko hapo, utasoma kwa uzuri zaidi. Saratani inavyosambaa kupitia mifumo saratani inavyosambaa kupitia mfumo wa limfu ni makala ya afya, ukurasa wa 11 Majira wanaandika hapo. Lakini kimataifa wanaandika Marekani, Irani za kubaliana kuendelea na mazungumzo. Kuna sarakasi zinazoendelea kule, mimi hata sielewi. Yaani ukifuatilia mambo ya kule unaweza ukachanganyikiwa, hujui lipi ni lipi.
Ndio.
Yani uone huyu anaongea hiki unahisi ni kweli anamaanisha au ni anaigiza, yani
Mambo ni mengi.
Vuru, yani.
Mambo ni mengi.
Lakini kiukweli mimi sioni hata utengamano. Ni hayo kwenye gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Na wakati huu pia nilitazama gazeti lingine hapa.
Tulipe bill kwanza.
Okay.
Yes.
Sawa.
Tulikuwa tunaitazama AfCFTA kama ambavyo tulikuwa sahihi ni African Continental Free Trade Area, ambayo unaambiwa kwamba ni makubaliano ya mataifa 55 nchi wanachama wa AU.
Okay.
Na makao yake makuu yako pale Accra nchini Ghana.
Okay.
Malengo yake makubwa ni kuondoa hivyo vizuizi vya kibiashara kama